Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba familia ya Simon Warui aliyefariki akiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Central kaunti ya Mombasa imepinga matokeo ya uchunguzi unaoendelea ikidai kuwa kuna njama ya kufichwa kwa ukweli na maafisa wa polisi licha ya mamlaka ya IPOA kuanzisha uchunguzi. Familia hiyo iliyofika katika makafani ya Montezuma mjini Thika kuchukua mwili wa jamaa yao mwingine wanasema kuna maswali chungu nzima katika mauaji hayo ikiwemo alivyofika Mombasa, alikamatwa kwa nini na ni nini haswa kilisababisha kifo chake mikononi mwa maafisa wa polisi.
Ni sikujiua. Huwezi jiua ati uko unakaa umenyongwa, umevujika koo, umevujika mkono, ati alafu uko umejiangusha. Mwenye anajua my husband, hata mwenye anaweza simama sai a witness, ni mtu ana ubaya na mtu.
Tuliona mpaka huko kuna CCTV kwa huko Central Police Mombasa. Tunataka tujue in how state Simon aliingia kwa cell, na kama alikuwa alive, mbona atoke kwa cell kama hayuko?
We fail to understand a week later why no action has been taken. By this point in time, the OCS of Central Police Station Mombasa should have been suspended. The officers who were present on that fateful night when Simon Warui lost his life should have been suspended to pave way for investigation.